Mvutano juu ya jamaa yetu anaitwa Mbape, Hamisa anaumaliza kirahisi sana na tunampa credit kama alimweza Rick Ross itakuwa Mbape. Oya, sasa hivi bana, kutokea barani Afrika utakubaliana na mimi kwamba kazi anayo jamaa yetu yeye anaitwa Mbape, na hii hapa ni mara baada ya kupiga mwingi mno kutokea World Cup. Na si kwamba eti Mbape kaanza kupendwa na watoto wa kike juzi, sema kupitia World Cup as you know, pia ndio moja kati ya michuano ambayo ilikuwa ikifuatiliwa karibu na watu dunia nzima. Yani kila mtu alikuwa anajua kwamba kuna kitu kinaendelea sasa hivi. So hata kwa wale ndugu zetu ambao wanapataga tabu kuaga kwa ajili ya kwenda kutazama mechi na nini bana ma UEFA huko, lakini time hii hapa ilikuwa rahisi kidogo, kwa sababu ilikuwa ni michuano ambayo kila familia ilikuwa inafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa kombe la dunia saa hii hapa kinaendelea. Hivyo basi bwana Hamisa naweza nikasema ameamua kuingilia hili varangati, hili vuguvugu ambalo linaendelea sasa hivi. Mbape amekuwa akiwavutia watu wengi sana, ikiwemo washikaji, ikiwemo masista. Sasa kwa upande wa mabro huku bwana, tunawakilishwa vizuri na jamaa anaitwa Juma Lokole. Da, oya, noma sana bwana Juma amekaza kiukweli. Na jumbe za Juma kama kadhaa hivi ambazo amekuwa akiziposti kwenye Instagram yake. Mimi sijajua anampenda vipi Mbape, ila hivi ndivyo yeye alivyoamua kufanya bwana, kwa sababu mara kadhaa pia amezungumza sana tu kwamba I love you, nakuelewa. Kuna time ameandika pia, amemposti Mbape, ameandika Mbape wa mimi. Sasa mimi na wewe hatujui, inawezekana ni ushabiki huu huu ambao sisi tunaufanya na yeye pia anaufanya vile vile ambavyo watu wengine wanaufanya. Au lako ni lipi? Mimi nafikiri kutakuwa kuna namna hapo kutoka kwa Juma Lokole au vipi vipi bwana. Basi sawa, tufanye kama sisi tumewakilishwa vizuri na mwanetu Juma Lokole kwa upande wa kuumeni huko, au mimi ndo nakosea bana? Hivi ndivyo mambo zinavyokwenda. Sasa unafahamu pia kama Mbape sasa hivi ni moja kati ya mabro, mimi naita hivyo bana, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa picha zao zimekuwa zikiwavutia warembo wengi sana kutokea duniani. Lakini pia ukiachana na picha zake, matokeo yake, namna ambavyo anaupiga mwingi pia anapokuwa uwanjani, amekuwa akifanyia poa sana. Sasa kuna baadhi ya picha zake ambazo zimekuwa zikitrendi, kuna sehemu pale ukizitizama, kuna kitu kinafanya girls wanamuelewa huyu mwamba. Bwana, kuna namna ambavyo huyu jamaa amekuwa akipiga picha zake. Of course ni picha ambazo amekuwa akiotewa anapokuwa uwanjani. Sema kuna namna zinawavutia girls, kuna kitu kinakuwepo katikati pale bana. Nimegundua hili ndio tatizo ambalo linafanya vitu vinaenda hivyo. Though pia Messi ndio jamaa ambaye amechukua World Cup, lakini story ni Mbape kama Mandonga tu. Bana, Mandonga bana anapigwa na trend yeye. Hivi ndivyo dunia ilivyofikia sasa hivi bana. Yule mnyonge ndo ana trendi zaidi ya yule ambaye amewin, au vipi vipi bana. Basi sawa bana, niendelee tu kukujuza kwamba Hamisa alichokifanya mara baada ya siku kadhaa kupita na watu wakiwa wanaendelea pia kuelezea hisia zao kwenye peji zao za Instagram kuhusiana na Mbape, ambapo nimepita mpaka sasa hivi ni peji nyingi na ni mastaa wengi sana ambao wameposti juu ya Mbape wakieleza hisia zao, namna ambavyo wanawavutia, waliofunguka ya moyoni kumpenda wamefunguka hivyo, walioamua kumDM wamemDM. Sasa Hamisa pia ni moja kati ya wadada, kati ya warembo kutokea Bongo Tanzania ambao wametuma ujumbe kwa jamaa anaitwa Mbape. Na Hamisa bwana alichokifanya ameandika kibongo kabisa, ameandika Kiswahili, hajataka kunyosha sana mambo, ameandika Kiswahili, ameandika nafikiri ameandika, ngoja nipite na ujumbe vile ambavyo Hamisa ameandika ili mambo yasiwe mengi sana, inabidi niandike kwanza au vipi bwana? Inabidi nipite na jambo hili hapa. Ameandika tunakupenda hivyo hivyo, utawaambia wakutafsirie. Huyu ndio Hamisa Mobeto bwana, ametujuza hivyo. Au vipi bwana? Ameandika tunakupenda hivyo hivyo, ila wote utawaambia wakutafsirie wenyewe huko huko. Yaani hiyo inaitwa mtajiangaliaga wenyewe bwana. Bana da asa kumekuwa na uoga pia kwa ndugu zetu wengine kwenye hii nafasi kwamba Hamisa huenda atafanikisha hili jambo. Kama alimweza Rick Ross, itashindwa Mbape.
Bana, sasa hivi ukifanikiwa kutoka na jamaa anaitwa Mbape, huenda ikawa ndio moja kati ya ushindi bora na kitu kizuri pia kuwahi kutokea duniani, kwa sababu ni mwamba ambaye yuko kwenye ushindani mkubwa zaidi na watoto wa kike bwana. Bana, Hamisa amemchana kwamba tunakupenda hivyo hivyo, utawaambiaga wakutafsirie huko huko. Ukiangalia angalia pale kwenye picha nini, Mbape kaja kwenye peji ya Hamisa. Unajua Hamisa ana akili bana. Unajua Mbape ukiona huu ujumbe huu anaweza kajiongeza pia, akapita pita kwenye peji ya Hamisa nini, akaona do ili dodo ili. Ngoja kwanza bwana. Unafikiri Hamisa atakuwa ametishaje kama atawin pia relationship kati ya Mbape na Hamisa? Oi, nitumie ujumbe wako bana. Ikiwa ni Disemba 21 leo, endelea kuenjoy na kuitazama Hot Chamber. Tuna siku chache sana, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama samini. Mimi naitwa Samba.